Taarifa kubwa kutoka nchini Ujerumani, tunaambiwa kwamba gari limeparamia watu katika soko la Krismasi. Watu wasiopungua wawili wameripotiwa kufariki dunia kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Ujerumani. Msemaji wa serikali wa mkoa ameelezea tukio hilo kama ni shambulio na kumtaja mshukiwa kuwa ni raia kutoka Saudi Arabia. Gari liliparamia umati wa watu katika soko la Krismasi katika mji wa Magdeburg katikati mwa Ujerumani siku ya jana usiku. Watu wasiopungua wawili wameuawa akiwemo mtoto mdogo kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya nchi hiyo. Msemaji wa jiji Michael F amesema kuwa watu wengi wamejeruhiwa. Polisi wamemkamata dereva wa gari hilo kulingana na vyanzo vya serikali katika mji huo, vikinukuliwa na shirika la habari la DPA la Ujerumani. Mamlaka zimefunga soko hilo na huduma za dharura ziko katika eneo hilo. Msemaji wa hospitali ya chuo kikuu cha mkoa huo ameliambia shirika hilo la habari la DPA kuwa waathiriwa wa kwanza 10 mpaka 20 tayari wamewasili katika hospitali hiyo, akiongeza kuwa kwamba tunaendelea kujiandaa kwa zaidi. Anasema kwamba vitanda vya wagonjwa mahututi viko tayari. Mwanaume ambaye alikamatwa kufuatia shambulio hilo hakuwa akijulikana kwa vyombo vya usalama kama ni mfuasi wa itikadi kali, kwa mujibu wa vyanzo vya usalama vilivyozungumza na shirika la habari la DPA. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, mwanaume huyo anasemekana kuwa na umri wa miaka takriban 50 na anatokea nchini Saudi Arabia. Tukio la jana Ijumaa usiku limeibua kumbukumbu ya shambulio la mwaka wa 2016 katika soko la Christmas katika mji wa Berlin. Shambulio hilo ambalo lilitekelezwa na mshambuliaji mwenye itikadi kali kwa kutumia lori ambalo liliibwa na liliua watu 13 na kujeruhi zaidi ya watu 70. Hilo ni tukio la kusikitisha sana, hasa katika siku hizi za Christmas, alisema waziri mkuu katika jimbo hilo alipokuwa akielekea katika eneo la tukio. Msemaji wa serikali katika mkoa huo amesema kwamba anafuatilia na anatilia shaka kabisa kuwa tukio hilo linaweza kuwa ni shambulio. Friedrich Merz, mgombea wa ukansela katika chama cha CDU, amesema kwamba ameshirikishwa na habari kutoka katika jiji hilo. Fikra zangu ziko kwa waathiriwa na familia zao. Ningependa kuwashukuru wote ambao wanatoa huduma za dharura na kuwahudumia majeruhi katika eneo zima la tukio. Naibu kansela Robert Habeck pia ameelezea mshtuko wake kutokana na habari mbaya kutoka katika jiji hilo ambapo watu walitaka kusherehekea msimu wa sikukuu kwa amani pamoja na mshikamano. Amesema fikra zake ziko kwa waathiriwa wa familia zao. Kansela Olaf Scholz ametoa maoni yake kupitia mtandao wa X akisema kwamba habari kutoka katika jiji hilo zinaashiria hali mbaya zaidi. Pia ametoa shukrani zake kwa wahudumu wa dharura wa kwanza kabisa. Jiji hilo liliopo katika magharibi mwa Berlin ni mji mkuu wa jimbo la Santos na una takribani wakazi 240,000. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa rambirambi zimeanza kumiminika baada ya ajali hiyo. Rambirambi zimeendelea kumiminika kutokana na viongozi mbalimbali wa dunia baada ya gari kuvamia katika soko la Christmas katika jiji hilo nchini Ujerumani na kusababisha vifo vya watu wawili. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya ametuma salamu za pole kwa wahanga wa mashambulizi baada ya gari kuvamia soko la Christmas katika mji huo siku ya jana usiku. Rais huyo ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa X akisema kwamba yuko pamoja na jamaa pamoja na marafiki wa shambulio hilo, huku akiwashukuru polisi na watu wa huduma za uokozi. Amesema karibia watu wawili wamekufa ikiwa ni pamoja na mtoto mdogo pamoja na wengine 60 wamejeruhiwa baada ya dereva kuliingiza gari katika soko hilo. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte naye ametuma salamu za pole kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akielezea kusimama pamoja na wahanga pamoja na familia zao. Polisi inamshikilia mtuhumiwa raia wa Saudi Arabia ambaye ni daktari wa binadamu ambaye anaishi katika jimbo la Saxony kwa shambulio hilo. Kunatarajiwa kufanyika ibada kufuatia shambulizi hilo leo hii jioni majira ya saa 1 katika mkoa huo. Waziri wa mambo ya ndani Nancy Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia wanatarajiwa kufika katika eneo hilo leo hii. Msemaji wa Umoja wa Mataifa alisema Umoja wa Mataifa umeshangazwa sana na taarifa za tukio hilo.
Tunatuma rambirambi zetu kwa familia za waathiriwa, vile vile kwa serikali pamoja na watu katika shirikisho la Ujerumani, na tunaamini kwamba waliojeruhiwa wapate ahueni ya haraka, alisema katika taarifa hiyo. Rambirambi zimemiminika kutoka kwa viongozi wengine ambao ni pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer na katibu mkuu wa NATO wa zamani, ambaye wote walisema kwamba wamestushwa na tukio hilo. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya alisema fikra zake ziko pamoja na waathiriwa baada ya mashambulizi katili kabisa ya kipuuzi katika eneo hilo. Rais huyo mwanasiasa wa kifahidhina wa Ujerumani ambaye anaongoza chombo kikuu cha utendaji katika Umoja wa Ulaya alitoa wito wa kitendo cha vurugu kuchunguzwa na adhabu kali kutolewa. Saudi Arabia nayo imeonyesha mshikamano pamoja na Ujerumani kufuatia kisa hicho ambacho kinamhusisha raia wake. Wamesema kwamba tuko pamoja na watu wa Ujerumani pamoja na familia za waathiriwa, Wizara ya Mambo ya Kigeni imesema katika taarifa kupitia mtandao wake wa X. Mkazi katika eneo hilo aliambia DPA kwamba alikuwa katika tamasha katika kanisa la jirani wakati aliposikia ving'ora. Anasema kwamba vilikuwa vinatoa sauti kubwa, ni lazima uhisi kwamba kuna jambo baya limetokea. Baada ya mechi ya soka ya Ijumaa jioni kati ya Bayern Munich pamoja na Leipzig, mkurugenzi mtendaji wa Bayern aliwaomba mashabiki wa klabu hiyo kukaa kimya kwa dakika moja kufuatia shambulizi hilo. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Ujerumani, mpenzi mtazamaji, turudi kidogo tuangalie katika upande wetu huu hapa wa Afrika, ambapo tunaambiwa kwamba watu wawili wamezuiliwa pale Zambia kwa kutaka kumdhuru rais kishirikina. Polisi nchini Zambia inawashikilia watu wawili wamekamatwa kwa madai ya kupanga njama za kumdhuru rais wa Zambia. Msemaji wa polisi amesema katika taarifa kwamba watuhumiwa hao wawili, Jafet pamoja na Kondiste Ronald Phiri, wanadaiwa kutumwa na Nelson Banda, mdogo wa mbunge ambaye anashikiliwa kwa tuhuma za wizi JJ Banda, na kumloga kiongozi huyo wa Malawi. Madai dhidi yao ni kufanya uchawi, kumiliki hirizi na ukatili kwa wanyama baada ya kukutwa na hirizi za aina mbalimbali zikiwemo kinyonga akiwa hai, na wanadai kuwa ni waganga. Msemaji wa polisi alisema kwamba watuhumiwa hao walisema kwamba walikubaliana kulipwa dola 7,400 kwa kazi hiyo. Madai dhidi yao ni kufanya uchawi, kumiliki hirizi na ukatili kwa wanyama baada ya kukutwa na hirizi za aina mbalimbali zikiwemo kinyonga akiwa hai, na wanadai kuwa ni waganga. Msemaji wa polisi alisema kwamba watuhumiwa hao walisema kwamba walikubaliana kulipwa dola 7,400 kwa kazi hiyo.